Tunaendelea na stori yetu ya Sarafina sehemu ya 4. Sarafina anasema nilimpa wifi akainywa ile juisi. Yaani mimi nilimuona amenyanyua ile juisi akainywa, lakini kumbe alifikisha tu mdomoni na kuishusha kwa sababu simu iliita. Lakini mimi sikuona. Kwa hiyo mimi nikawa nimetoka pale nimekaa sebuleni nasubiria nisikie vurugu na purukushani, lakini ikawa kuko kimya. Baadaye nikasema au tayari. Kwa hiyo nilienda chumbani nikamkuta wifi amelala. Lakini katika kulala kwake mdomo wake umepauka, umekuwa mweupe. Kumbe aligusa ile sumu kwenye mdomo. Yaani mdomo ulikuwa chini tu tena, uligusa ile sumu. Kwa hiyo alianza kuumwa, nguvu zikawa zinamuishia taratibu taratibu, na bahati nzuri au mbaya zaidi hakuwa amemeza, yaani ile kugusa tu ikasambaa kidogo kwenye mdomo, mdomo ulikuwa umeshalika wote. Kwa hiyo nimkuta natoka jasho sana, akiniambia wifi nisaidie. Wifi hawezi hata kuita. Kwa hiyo nilipigia simu kaka, kwa sababu muda alikuwa amekaa, nikasema huyu kama amekunywa mpaka kaka kanafika hapa tayari atakuwa ameshafariki. Lakini nilimpigia simu kaka, kaka akasema niko mbali, sikuaga asubuhi, nipo Kibaha. Sisi tunaishi Dar es Salaam, mtu yupo Kibaha, nipo na bosi wangu huko kwenye mashamba yake, amekuja kutembelea. Kwa hiyo naomba tafuta, fanya mchakato, chukua gari, kama amezidiwa wifi yako mpelekee hospitali. Sikumwambia nini kimemkuta. Kwa hiyo nilichukua gari, nikamwaga ile juisi kwanza, nikachukua gari, kaenda hospitali. Kwenda hospitali wakasema kwamba huyu amekunywa sumu, lakini bahati nzuri sumu hajaenda ndani. Yaani ule mdomo kama mtu amepigwa na nini, na asidi. Wakasema hii ilikuwa ni sumu, lakini inaonekana hii sumu yeye hakuimeza. Kwa hiyo pale baada ya hapo wifi alimshituko kusikia ni sumu na nini, akaunganisha na nini, akaunganisha na uchungu. Kwa hiyo wifi alianza kuumwa uchungu kule kule, lakini wakati anaumwa uchungu, kwa sababu alikuwa miezi imekamilika, lakini sio ile sana, ilibidi wamfanyie operation. Hakuweza kujifungua kwa njia ya kawaida, alifanyiwa operation akajifungua watoto mapacha, wa kiume wawili na wa kike mmoja. Wa kike tuliamua kumuita aitwe Sarafina. Tena mimi ndo nilitoa hilo jina. Lakini kakaangu alikuwa na maswali mengi sana. Na kakaangu tangu wifi amejifungua, maana alikuja hospitali kule, akamkuta kashafanyiwa operation, na operation sign nilipiga mimi. Na nilikuwa naomba kwa sababu hata ikiwezekana sitoke, lakini Mungu ni mwema, alitoka wifi akiwa na watoto wetu hao mapacha. Watoto ni wazuri sana, wamefanana na kaka sana sana. Huyu wa kike nimefanana naye mimi, lakini ukiangalia amefanana na mama yake, lakini kwa kuwa mimi nimefanana na mama yake, basi yani ni watoto wazuri wa baraka sana. Lakini mimi sikuwa najali hilo, nilichokuwa nakitaka nilikuwa nataka upendo wa kaka. Sarafina anasema. Baada ya hapo turudi nyumbani. Sara alimpigia simu mama yake kwamba amejifungua watoto mapacha watatu, wa kiume wawili, wa kike mmoja. Mama alikuja. Mama aliyekuja hapa alikuwa ni mama yake Sara. Yaani mama aliyekuja hapa alikuwa ni mama yake Sara. Mama yake Sara hakuwahi kujua kwamba Sara alikuwa anakaa na kakangu mimi, yani Devi. Alipomuona kakangu, mama yake Sara alimkumbuka. Akasema, yaani nyinyi pamoja na kuhangaika kote mpaka mama yenu amekufa, kumbe mama Sara ana taarifa kila kitu kuhusu mamangu. Yaani bado tu mnahangaikaga na familia yangu mimi. Bado tu mnatafutaga urafiki na familia yangu mimi. Kwani nyinyi watoto mna shida gani? Yaani unajua yule mama amesimama anaanza kutapika nyongo, hata kukaa chini hajakaa. Anasema mama yenu kafa na ukimwi. Mnafikiri mimi sijui? Mimi sikuwahi kujua. Sara anasema mimi sikuwahi kujua kama mamangu alikufa na ukimwi kabisa. Lakini kumbe kakangu alikuwa anajua kwamba mama yetu sisi kwa kuwa alikuwa anahangaika sana na wanaume, walimpa maradhi, na yule mdogo wetu mwingine kumbe alikuwa ameathirika, sisi tulikuwa tujui. Yule ambaye aliuliwa na wale wanaume ambao walikuwa wanamgombea mama, alipigwa na chuma kizito, kumbe naye alikuwa ameathirika, sisi tulikuwa tujui. Huyu mama aliongea sana, alisema nyinyi ni watu wa aina gani? Mwanangu ameolewa, bado mnakuja kumtembelea, mnamtafuta nini? Nyinyi watoto wenye laana.
Baba yenu mwenyewe aliwatelekeza. Yaani nyinyi mnalaana kama baba yenu. Naambieni kabisa mnalaana kama baba yenu. Baba yenu naye si lolote si chochote. Ni mhifadhi, nimemfadhili, si nimefanya nini? Mwisho wa siku kama amekuja amekimbia, amepotea. Kwa hiyo na nyinyi bado mnamfuatia mwanangu, mnataka mfanye nini? Mmeona mwanangu ana maisha mazuri kidogo tu, basi nyinyi ni shida. Hapo kaja kumuona mwanae, hajatizama hata wajukuu zake. Ameanza kutapika nyongo baada ya kutuona mimi tulikuwa tumekaa na kaka sebuleni. Akijua sisi tumekuja kumtembelea Sara baada ya kujifungua. Lakini ukweli sisi tulikuwa tunakaa na Sara. Ni kweli kwamba kaka ndo mwenye wale watoto. Huyu mama Sara yeye alikuwa hafahamu hicho kitu. Kwa hiyo mama aliongea sana na mimi nijisikia vibaya, nijikuta ninalia sana. Nijikuta nalia, kakangu alinibembeleza, akaniambia nyamaza. Anachokiongea ni ukweli. Mama yetu alikuwa ameathirika, lakini haina mantiki kwa sababu mama yetu alishalala mbele za haki. Haina haja kuwa anaendelea kuongelewa hapa. Lakini mwache aongee, akimaliza ataondoka. Lakini mimi nilimwambia hivi, anajua kama mtoto wake sisi tunamlea? Hivi anajua kwamba hivi sisi tungekuwa na lomba tungemuua mtoto wake? Nilivyotamka hivyo nilimwona kaka kama sura yake imebadilika. Akaniambia, Sarafina, umetamka hilo neno limenikata. Nikamwambia kwa nini kaka anaongea hivyo huku bado ninalia? Akaniambia, Sarafina, unampenda mke wangu? Hapo mama alikuwa huyu aliyekuwa anatapika nyongo katoka kaelekea chumbani kwa mwanae. Kwa sababu wakati anaongea hivyo mwanae alitoka nje akamwambia mama, unafanya nini? Embu njoo ndani. Kwa hiyo mama huyu alipitiza mpaka chumbani kwa kakangu mimi, kwa mwanae, ambako kulikuwa kuna wajukuu zake na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo kakangu baada ya mimi kutamka hilo neno aliniambia, niliambiwa mke wangu alikunywa sumu. Mbaya zaidi, ile sumu ilikuwa inamwathiri. Kama angelimeza, sijui ingekuwaje juu ya wanangu. Nataka kujua nani alimpa sumu mke wangu. Nikamwambia kaka, unaongea vitu gani? Akanambia naongea hicho ambacho nakisikia. Kaka alinivuta akanipeleka chumbani. Kaka aliongea akiwa yuko serious. Kakangu namfahamu, akiwa anahitaji kitu akiongea utamuelewa. Yaani hapo utajua kaka anataka kitu fulani, anataka kujua kitu. Kaka alinishika mikono yangu akiwa ananiminya kwa nguvu sana, akiniambia nataka uniambie ukweli, ulikuwa unataka kumuua mke wangu. Lakini mimi nilikuwa ninalia, yani ninalia. Naambia hapana, sio kweli kaka, siwezi kufanya hivyo. Mimi sijui kaka alininasa kibao, sijawahi kupigwa na kakaangu. Nilipigwa kibao hii siku kwa mara ya kwanza. Kaka alinasa kibao kimoja tu. Akaniambia nataka uniambie ukweli, ulikuwa unataka kumuua mke wangu na watoto wangu. Nikamwambia kaka, mimi siwezi kufanya kitu kama hicho. Kwa nini nifanye hivyo? Na wakati mimi najua sana rafiki yangu, wakati najua sana ametubebea watoto wetu, sijui nini na nini, lakini kakangu akawa hanielewi. Alinikandamiza kwenye ukuta, akaniambia leo nitakuua humu ndani. Nakwambia ukweli, leo humu ndani nitakuwa nataka uniambie ukweli. Ulikuwa unataka kumuua mke wangu na watoto wangu. Lakini mimi nilikuwa ninakata kata kata, yani kama sio kweli. Nilisimama kwenye msimamo wangu nikamwambia kaka sio kweli. Kaka sio kweli. Lakini kakangu alienda kwenye kabati. Alienda kwenye kabati la nguo zangu, akanyanyua, akaniletea dawa ya panya. Akaniambia hiki ni nini? Kakangu aliingia saa ngapi chumbani sijui. Kakangu aliingia saa ngapi chumbani sijui. Lakini kaka anajua kama mimi nitaka kumuua mke wake. Sarafina anasema nilishangaa. Yaani unajua kila mtu anamjua ndugu yake. Mimi nikishangaa najulikana kwamba huyu kashangaa. Yaani kwamba nimeshtukiwa. Akaniambia kwa nini unanidanganya? Yaani wivu wako wa kishenzi kwa kakako unataka kumuua mke wake, si ndio? Lakini nimwambia kaka naomba unisamehe. Kaka naomba unisamehe. Lakini wakati tunaendelea hivyo alitoka huyu mama huku akawa anaita. Yaani anaita. Lakini unaona kabisa kuhitaji wake ni tofauti wenyewe. Yaani sauti aliyoingia nayo na aliyopokea ni vitu viwili tofauti. Anaita wenyewe. Lakini mimi nilitoka kutoka kule chumbani nikiwa nalia, na huyu mama nilimkuta akiwa ana machozi. Yaani mama Sara analia. Sijui mwanae alikuwa amemwambia nini, sijui alikuwa amekiona nini, lakini ukweli huyu mama alikuwa analia. Na alilia pale hakutamka neno lolote. Aliondoka. Aliondoka zake.
Baada ya kuondoka zake, niliingia ndani nikamuuliza wifi, kwani vipi, mbona mama kaondoka na hajafanya chochote? Akaniambia achana naye, achana naye. Nikamuuliza Sara, mimi kuna kitu nataka niulize. Akaniambia kitu gani wifi yangu? Sara ananipenda sana mimi sana. Yaani si Sara yule aliyenijibu ovyo, Sara aliniletea dharau kipindi nimeenda kumsalimia nikiwa nimechoka, lakini tangu amekuja kujua kwamba mimi ni wifi yake, ni ananipenda sana kutoka moyoni, yaani ananipenda kweli. Aliniambia niambie wifi yangu. Nikamwambia Sara, mimi nilikuwa nakujaga kule kwenu. Akaniambia ya, ulikuwa unakuja? Nikamwambia nilikuwa namkuta baba, na babangu alikuwa anaingia chumbani kwa mamako. Siku nyingine nilikuwa nakuja namkuta baba anatoka kazini, anaingia chumbani, anavua viatu anaingia chumbani kwa mamako. Nataka kujua babangu alikuwa anatembea na mamako. Sara alinitizama sana, alafu akaniambia wewe ni rafiki yangu na ni ndugu yangu pia, nitakwambia ukweli. Kakako yuko wapi? Sitaki kakako ajue, naogopa. Nikamwambia kaka, mimi nilimwacha huko, kama ndio hivyo tufunge mlango. Kwa hiyo mimi nienda nifunga mlango, nikaloki kwa ndani. Nikamwambia nataka uniambie Sara, mimi najua baba alikuwa anatembea na mama yako. Sara alisema mimi mama yangu sikuwahi kumjua babangu. Jina langu la shule lilikuwa ni tofauti na baba ambaye nilitajiwa. Mimi babangu alikuwa yani jina langu la shule lilikuwa linafanana la katikati na baba yenu. Lilikuwa la katikati na baba yenu, lakini ubini mwishoni ilikuwa ni tofauti. Nikaambia sawa, lakini Sara alisema kuna siku mamangu aliniambia, Sara, babako wewe ni baba zake hao wakina Sarafina. Lakini mamangu unajua alikuwa ananidanganya, hakuniambia ukweli, ni aliniambia hivyo kwa sababu alianza kutembea na baba yako, na babako wewe, badala ya nyinyi kuhama, nilikuwa namuona baba nakaa kwetu. Sika kuna mtu anaelewa. Nilikuwa namuona baba nakaa kwetu. Lakini mwisho wa siku mamangu alikuja kubeba mimba na alisema yule mtoto sio wa baba yako. Alisema mtoto sio baba yako, lakini mimi nilikuja kugundua kwamba yule mtoto wa mwisho wa mama ni mtoto wa baba yako. Ila kwa sababu tayari mimi nilikuwa nishatembea na kaka yako na nilikuwa nimeshampenda, sina namna, siwezi kumwacha. Kwa hiyo kaka yako mpaka leo hajui, nilimficha. Na hapa nilikuwa namwambia mama asije akathubutu kumleta yule mtoto maana amefanana sana na kaka yako, yule mdogo wetu wa mwisho. Lakini mwisho wa siku sisi ni ndugu. Nikamwambia hapana, umeniambia rush sana. Nataka uniambie ni details. Wewe ni nani? Babangu yuko wapi? Mama yako ni nani? Ndipo Sara aliingia details akasema, mamangu mimi ndiye aliyefanya kila kitu mpaka nyinyi mkaondoka. Sara anaongea. Mamangu mimi alikuwa na mambo ya kishirikina sana. Nilikuwa namuona lakini sikuwa najua by that time kwa sababu nilikuwa ni mdogo, nilikuwa sijui kwa nini mama anafanya hivyo. Lakini baada ya nyinyi kuondoka nilijua mama alikuwa anafanya vile kwa sababu alikuwa anahitaji mama aondoke ili mimi na yeye tubaki na baba yenu. Mama alitumia mambo ya kienyeji kumuondoa mama yako pale ndani. Mama alikuwa anamwaga dawa sana pale mlangoni kwenu. Mama alikuwa anaenda sana kwa waganga ili mradi tu nyinyi muondoke, na ni kweli mliondoka. Na baada ya nyinyi kuondoka, mamangu alianza kuishi na baba yenu nyinyi, na aliniambia mimi nimwite yule baba yangu, na aliniambia mimi yule ni babangu wa ukweli aliyenizaa, lakini sijawahi kuamini, japo jina linafanana lakini ubini ni tofauti. Lakini mama aliniambia nimwite hivyo. Kwa yule mdogo wangu wa mwisho ni baba mmoja na nyinyi, lakini mimi ni baba tofauti. Nilimwambia, kwa hiyo unafanya hiki kitu yani wewe ni ndugu yetu sisi. Kwa nini ulivyogundua kwamba siku ile mimi nimekufuma hapa kwa kakaangu, nikakwambia wewe ni Sara, kumkumbuka kakaangu si Devi huyu, kwa nini ukumwacha? Sara alisema, Sarafina, najua hujawahi kupenda, kuna siku utakuja kupenda, utakuja kuelewa ninachokiongea. Sarafina, tangu nimetembea na kakako Sikuwahi kumwona mwanaume mwingine tena ambao machoni mwangu alinivutia. Nilijitahidi kumwacha kakako kwa namna yoyote ile, nilishindwa. Sarafina, mimi nishai kunywa sumu kakako alivyoniacha. Yaani nikashangaa, kakangu mimi amenywa sumu na huyu mdada, mimi nilikunywa sumu kwa ajili ya kaka, kwa nini? Lakini Sara anasema nilikunywa sumu, lakini baadaye ilibidi tu kakako anirudie, na yeye mwenyewe pia alikuwa amepata shida sana, sababu kakako nilimkuta amezoofu sana baada ya kuachana na mimi. Lakini mwisho wa siku ilibidi tu tuendelee kwa ajili ya kunisaidia mimi, kwa sababu mimi ndio nilikuwa niko na hali mbaya zaidi kuzidi hata yeye. Yeye alikuwa anaweza kuishi. Lakini mwisho wa siku mimi nikabeba ujauzito na nyumbani nilifukuzwa, lakini nyumbani hakuwahi kumuona mamangu, ndo namuona leo na nimemwelekeza hapa kwamba hao watoto ni wa Devi. Kwa hiyo hapo mamangu tunamuona ametoka hivyo amechanganyikiwa, hajui afanye nini, kwa sababu yule mdogo wetu wa mwisho ni baba mmoja na Devi. Lakini yeye hapa anapotoka ameniambia kwamba mimi na Devi ni baba mmoja, lakini sio kweli, mimi Devi hawezi kuwa kakaangu. Sara anasema hivi. Lakini ukiangalia ni kweli, hata kama wale walihamiaga kipindi hicho pale nyumbani, kama kuna namna, yani kama kuna kitu kimejificha hapa, kama kuna kitu kipo katikati, Sara anafanana naye mimi na majina yao mbona, yani majina, jina la Sara la kwangu ni Sarafina, majina haya baba jina yangu mimi babangu mimi alitoa. Sasa kwa nini na huyu Sarafina, na kwa nini tufanane? Yani sijui kama kuna mtu anaelewa. Sarafina anasema nilikuwa nimekaa hapa nasikiliza, namsikiliza Sara anachokiongea, namsikiliza, lakini mimi moja kwa moja nikawa najua huyu ni ndugu yangu. Lakini tuliongea hivyo, nikamwambia una malengo gani na kakaangu, na kama ikija kujulikana kwamba kweli sisi ni ndugu tutafanya nini? Sara alisema sipo tayari kuishi nje ya kakaako, niwe niambiwe baba mmoja, niambiwe mama mmoja, mimi nitaishi na kakako na wewe ni wifi yangu. Anaongea hivyo, lakini mimi roho inaniuma, lakini wifi ndo amedata namna hiyo. Nilitoka hapo, sikutaka kumuuliza tena. Nafungua mlango, nakutana na kakaangu yuko mlangoni. Ni kaka amesikia kila kitu. Yaani kakangu mimi ndo alikuwa hajui kitu, amesikia kila kitu. Kaka analia, makamasi yamemtoka. Sijui kama kuna mtu anaelewa. Akaniambia, Sarafina, unajua haya yote na umenyamaza kimya. Nimwambia kaka najua nini? Akaniambia, Sarafina, nimesikia kila kitu. Wewe ni muuaji kiasi hiki. Nikamwambia kaka, sikuelewi unaongea nini? Akaniambia unielewi, hujui kama Sarafina na mimi ni ndugu? Nikamwambia Sarafina sio ndugu, ila najua kwamba kuna mtoto ambaye amefanana na wewe. Na kaka, nilikwambia kama nakumbuka, nilienda nikakwambia Sara, nani Sara amependeza kaka, nikwambia Sara amebadilika, na nikakuuliza kabisa kaka, Sara mbona anafanana na mimi? Ukaniambia wakina Sara walihamia pale, wewe unakumbuka ulikuwa mdogo mdogo, walikuja pale kama majirani. Kaka, si nilikwambia? Na nikakwambia mbona Sara na mdogo wake anafanana na sisi, na baba amefika pale amemchukua amemletea mpaka Lactogen na Cerelac, lakini kaka ukuchukulia manani. Kwa nini ukulifuatilia hiki baada ya kujua siku ile nilivyomkuta Sara humu ndani? Kwa nini wewe ukulifuatilia? Na kwa nini umekaa na mtoto wa mtu kwao hukujui? Yaani nikawa namuuliza kaka, lakini kaka alikuwa analia kama mtoto mdogo. Kaka alikuwa analia kama mtoto mdogo. Kaka alisema, Sara, wewe ni dadangu. Nikawa nashangaa kwa nini anasema dadangu? Akaniambia, Sara, wewe ni dadangu. Hiyo story umeitoa hapo, mimi nimepata akili, nimekumbuka vitu vingi. Kuna 99% wewe ni dada yangu kabisa wa baba mmoja kasoro tumbo. Ndipo kakaangu alipoanza kuelezea stori ya wakina Sara kuja pale nyumbani, baada ya kuingia maisha yalivyobadilika, baada ya kuja pale na kila kilichoendelea baada ya hapo. Kakaangu alikuwa anajua. Na mwisho wa siku tulijua ukweli uko wapi, tufanye nini hatujui.
Ninaomba kwa leo tuishie hapa, tutaendelea kesho.